Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Lakini mjomba bwana, mimi tena yani sio hivyo, kuna kingine tena. Yaani hapa mtoto mjomba, kuna kitu anataka kingine.
Kulambwa.
Mtoto anataka kulambwa. Mtoto anataka nani?
Nini?
Mtoto anataka anajisikia kunyonywa kipara.
Hii nyumba hii ya dada yangu hii. Hivi ina watu ina mapepo?
Sio ina mapepo bwana mjomba, mimi
Kila kukicha shengesha kujisemea tu mjini shengesha. Kila kukicha shengesha. Simtaniwa nini mimi nyumbani mimi kabla siku zangu.
Kwa hiyo mjomba unabishana na mtoto, unabishana na mjukuu wako.
Hivi wewe na mimi sina akili eh? Yaani unanyongopea hivi hivi najiona mchana kwa jua limekuja hivi. Huyo mtu yupo tumboni. Alafu anabishana naye vipi? Ukoona na mimi punguani eh?
Ah! Mama, unaona unavyomsema mtoto? Mwanangu tulia. Mwanangu tulia. Hii ndio dunia mwanangu. Ah! Unaona mtoto tulia, anatingishika mtoto.
Baba yake ana kichwa.
Anataka kichwa cha babu yake jamani.
Si umpe?
Basi naomba tukaa chini basi. Nakunyoa.
Wewe
Mjomba basi kaa chini jamani. Unabishana na mtoto. Kwa unabishana na mtoto wangu.
Yaani
Kama nilivyokuambia familia.
Ndio.
Yaani ili swala la mtoto mimi linanivuruga sana kichwa changu.
Eh.
Sio unaelewa? Mimi nadhani mwenyewe unaelewa nje ndani. Mimi nawekeza pesa nyingi sana kupitia huyu mtoto rafiki yangu.
Nakuelewa.
Mpaka sometime moja mimi mambo yangu mengine sifanyi, mali pesa zote nawekeza kwa huyu mtoto asome. Au sio?
Ndio, ndio.
Si hatujasoma. Sasa kama si hatujasoma na uwezo wa kujipambania si tunao kutafuta pesa. Ndio maana tunawekeza kwa watoto wadogo wanaochipukia mradi waje kusaidia vizazi vijavyo.
Ndio.
Lakini mtoto anielewi kila siku rafiki yangu.
Anatadharau.
Anatadharau sasa hivi anatoka na wauni huko mtaani rafiki yangu, ishakuwa dharau kubwa mpaka muda huu. Yaani hapa ninapokuambia juzi tu katoka kuandikiwa barua ya kusimamishwa shule. Kuna mpumbavu wake mmoja kampiga mwalimu ujue. Mvuta bangi mmoja wa mtaani tu. Sio unanielewa?
Nakuelewa kaka.
Eh, sasa pigo hizo hapo mimi tayari nishaona kama fedhea kabisa.
Dharau.
Kwa mwanangu mwenyewe familia nilichokuitia hapa, mimi nataka uniongezee nguvu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Uniongezee nguvu vipi? Mimi nataka tutoke hapa mpaka kwa hao washenzi wenzie huko wanaomfanyia hao mambo ya kishenzi. Tukamteke huyo muhusika, tumpeleke kwenye mikono ya sheria.
Sikiliza babu. Sikiliza. Hapa akishindikani kitu.
Ndio, mimi naelewa.
Sio unanielewa mwanangu? Yule tunaenda pale, tunamfinya, tunaenda kumficha.
Mafiche wapi sasa?
Yule sikiliza, tunaenda kumficha, nitajua mimi. Tunampaka mate yule kaa kinyesi tu.
Ha?
Yule tunaenda tunampaka mate kaa kinyesi. Wewe niamini mimi, nisikilize mimi.
Oya mwanangu, oya matukio yako nakubali. Sawa baridi.
Unaniamini mimi?
Nakukubali, nakuamini, nakukubali. Ndio maana nimekuita.
Fanya twende.
Haina noma.
Eh.
Wewe Feti. Feti. Njoo. Vipi? Ushakunywa chai? Eh? Ulikuwa umelala? Ah, nisikilize sasa. Hapa inabidi tutoke kwa mguu kwa mguu mpaka kwa mshenzi mwenzio. Umenielewa? Eh, haina maelezo mengi. Lakini kila siku naongoza njia.
Kaka, lakini si nilishasema sirudi tena.
Rudi nini? Wewe mpumbavu. Ongoza njia. Kwanza dharau kila siku.
Kwani mwanangu hela zako sijui unatumiaga nini yani? Wewe hela zako unapelekaga wapi?
Au rafiki yangu, mbona unalalamika kutoka huko rafiki yangu?
Sio kama hivyo mwanangu, naye umezidi bwana. Kila siku mimi nakuelekeza kitu kimoja unakuwa uelewi.
Sikiliza ndugu yangu, leo umenilipia wewe, kesho zamu yangu na mimi nitakulipia. Maisha kusaidiana. Wewe leo umenilipia kwenye chakula, kesho zamu yangu ndugu yangu, kesho mimi nitakulipia chakula, usijali. Yaani mwanangu bukujelo tu ndio kulalamika kote huko.
Eti ah, mwanangu bukujelo tu kwa unaichukulia ndogo yani kirahisi rahisi. Alafu unanifanya mimi mtoto mdogo yani.
Kesho mimi nakulipia chakula, afu nakupiga moja baridi. Unashushia mwanangu, hapa tunakuwa tumemaliza au unasemaje? Fanya tusepe, acha kulalamika lalamika.
Mwanangu, ndo maneno yako hayo kila siku ndo hivyo hivyo. Si ndio? Yaani unanidanganya na maneno yako ya ajabu ajabu eti nitakununulia chakula na soda. Mimi mtoto mdogo au?
Nao.
Alafu sikiza nikwambie mwanangu. Vipi kuhusu yale mazingira yangu?
Mazingira gani tena mama?
Uelewi au? Au usikii yani ninachokwambia? Wewe unakumbuka siku tulivyoenda ukweni kwenu kule? Wewe unaniomba mimi hela, ulikuwa unajuaje kama mimi nina hela mfukoni?
Mau. Wewe mwenyewe kule unajua ukweli, bila kufanya vile siku zile pale tusingechomoka. Wewe mwenyewe unaona pale bibi oh, basi pale unaondoka hapo mkwe fanya fanya mambo. Mimi nilikuwa sina hata 100. Yaani pale kama nimebeti kwako, nimekuchomoa kweli hela unayo. Tumempa pale ndo tumeondoka. Pale hata hivyo nimetumia akili sana kuondoka pale. Wewe umeona wenyewe. Walishaanza kuja juu, mimi nikabidi sasa nitaongeza 100 nyingine. Wamesahau, wameanza kushangilia, kumbe mimi sina hata 100, sasa milioni 300 imefika. Ndio tumeondoka. Bila hivyo pale tungetoboa.
Oa, nisikilize, usiniletee porojo zako. Umeelewa mwanangu? Mimi sio mtoto mdogo, sawa? Alafu mimi sipendi habari hizo yani za kunichekesha chekesha kila siku. Yaani wewe unajichutumua vipi wakati wewe hela una? Wewe ulikuwa unajuaje kama mimi mfukoni pale nina hela?
Wewe tunafanya kazi sehemu moja, mimi sijui kama utakuwa na hela. Ndio maana nimekwambia hebu toa hizo, na umetoa kweli zipo. Sema wewe tu umeshindwa pale nilipokuambia toa, ungekuwa unajielewa, ungemenyaminya, ungezipunguza. Umetoa zote, sasa hivi unanipa lawama.
Hayo majukumu yako wewe, vitu vingine unanifedhehesha mimi. Hiyo michango ya dharau.
Ah, sema Mao. Wewe kunisaidia mimi sio kulalamika hivyo. Kama mimi nakusaidia vingapi? Eh? Wewe ulichukuliwa nguo kule za mdudu, mimi nimeenda hadi boma la Utete. Nimefika kule nimepambania nguo, nimekuletea. Ndugu yangu hauna shukrani eh? Wewe mdudu wewe unamuweza, mziki wa mdudu unaweza wewe.
Achana na habari za mdudu. Yaani kikubwa hela ya watu inapatikana vipi? Kumbuka gari ya watu mpaka leo iko kwenye mawe pale juu.
Ile gari litatoka tu pale, alafu kumbuka bosi sasa hivi hayupo. Bosi kasafiri, akirudi gari shanyanyuka, tusepe baba. Hapa tumetoka kula na chakula chote kishi hapa hapa na
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, hela kila kona story ni wao.
Sikia, futa machozi. Futa machozi. Afu nisikilize. Kama kijatokea kitu ukienda pale unagonga mlango, akitoka unatabasamu sawa? Eh, nenda.
Vipi mamkaka? Baridi. Ubabe.
Wale ujanja. Tulia.
Mtoto wewe. Madogo wewe. Tulia kwanza kama vipi?
Acha mapepe.
Vipi
Acha mapepe.
Tulia
mablaza kwani?
Ah, unatembea na mwanafunzi hapo unaleta miausho au sio?
kwanza, mbona tulia. Tulia.
Mwanafunzi gani? Mablaza mwanafunzi gani?
Acha dharau. Waheshima kitu cha bure mdogo wangu, usiletee dharau, utakuletea miausho mtaani kwako ujue. Yaani unatembea na mwanafunzi afu unajifanya hujui.
Oh, mjuza fedha mnaleta mablaza hapa, mnazoeta fedha hizo.
Wewe fedha unazijua.
Oh, mimi bashako. Mimi bashako nakuuliza.
Wewe bashako nani?
Amna so.
Bashako nani ongea babu?
Sio huyu.
Wewe bashake nani?
Bashake mwanangu anakaa huko juu.
Sasa kama anakaa huko juu hapa amekuleta kufanya nini?
Hapa anakuja kumaliza mazingira yake anaondoka.
Sasa ndio unapeleka mguu kwa mguu mpaka kwa basha yake, si unanielewa?
Hizo majua fedha mablaza.
Wewe usikwambie fedha, wewe ndo unajua anapokaa tunaenda sasa twende. Twende basi mdogo tumoja dharau.
Hata ubishi wewe.
Twende. Rosheni huko tembea mtoto. Acheni dharau zenu.
Alichokifanya huyu ndugu yenu mimi sijakipenda kikweli. Yaani sijakipenda kabisa. Haiwezekani mtoto mdogo ananishtakia kwa mjomba, kwa baba yake kwa mimi natembea naye yule. Mimi natembea naye yule mtoto mdogo yule. Ananuka mikojo.
Wewe usikuta umemtongoza kwa mimi sikujui.
Mimi namtaka mtoto mdogo yule. Anafanya mambo mimi naalisha. Namaliza mapempas namaliza kwa ajili ya kualisha.
Sasa naye kaka mpaka utangaze kama unaalisha chooni tutie kichefuchefu tu hapa.
Mimi ni uma. Yaani sasa mimi ni uma. Yaani kiukweli mimi ni uma kweli kweli.
Wewe na saa ingine Loshipa umerogwa kutembea na akili za watu. Na wewe, Penda wanawake vipi?
Mimi naniuma.
Ndio hapa. Ndio hapa.
Anakimbia.
Kakimbia.
Nyie vipi jamani?
Kakimbia.
Ah, baridi.
Oh, si baridi, si baridi.
Akimbia nani?
Baridi.
Ndio hapa au sio?
Oa subiri wewe.
Ndio hapa.
Oa vipi kwani?
Haina vipi?
Kulikoni jamani? Hi?
Tuambie kulikoni. Nani mdogo wenu kakimbia, anajua alichokifanya ndio maana kakimbia. Sawa eh?
Shusheni kwanza, shusheni kwanza hasira sawa?
Mbona mmekuja na jazba yani eh?
Haya
Hebu niambie.
Mdogo wangu anatembea na mdogo wangu, si unanielewa?
wewe shemeji.
Sasa una akili kweli wewe? Sasa kwa nini unatembea mdogo wako kuna shida gani?
Wewe mzee.
Usilete dharau, nitakwenda kupiga teke nipasue. Ushanielewa eh?
Sasa baba uko katika mji wa watu.
Sasa Unataka katembele mapunda?
Watu nini? Ah, usiwe kuniharibia mimi mdogo wangu masomo ndo mnaona mwenyewe mnachukulia poa au
Yeye mwalimu mkuu mpaka masomo kamfukuza shule.
Hapo sikia mzee.
Wewe mzee, acha kuongea ujinga.
Jamani,
Acha kuongea ujinga, huyu mwanafunzi unaongeaje ujinga?
Jamani.
Kimya basi sikilize.
Acha kuongea ujinga.
Unakuja kufa kwenye mikono yako.
Wewe.
Sema nyinyi acheni dharau bwana. Mtu anatembea na mwanafunzi anaambiwa mnajibu shombo au vipi? Acheni dharau hizo, dharau mnazoleta nyinyi. Sema mbona mzee kaa kimya mtu anavyoongea.
Shemeji na midevu yako ungetulia kwenye mtaa wetu.
Mimi naharibu hapa hapa mtani kwenu. Alafu mimi nishagundua kumbe nyinyi ndio mliniletea noma siku ile na mama yenu, sio eh?
Kumbe shemeji yenu.
Shoga yangu shemeji kwa zai.
Afu bibi sikia, usiingilie ingilie maneno sawa. Wewe mimi sikujui kabisa.
Wewe sio bibi, napenda mijomba kama wewe. Wewe unachukulia poa. Sita hivyo nitakunyima nini?
Hii? Wewe vipi kafie mbele huko? Alafu nisikilize mdogo wenu, mimi safari hii namkatia alabi namtia ndani. Sitaki masiana na mdogo wangu kabisa. Mlileta miausho na mama yenu siku ile.
Shemeji kwanza stop kali moja.
Nimewahifadhi.
Wewe tulia kwanza. Huyu hajui kama yeye mwanafunzi. Wewe hujui kama yeye mwanafunzi mpaka ukubali leo ndo mara ya mtoto. Mbona hujui kujishikilia wewe unashobokea masela? Utapigwa mtungo.
Alafu usimuite mdogo wangu malaya.
Kwani uongo shemeji?
Wewe baba taratibu. Wewe naye poa. Wewe mwenyewe mdogo wako yeye malaya vile vile. Hii wewe unatongoza tongoza vipi unakubali mwanafunzi? Kwa wewe unataka ule tu au usiliwe. Wazalamu kulonga, kwa mwali kuliwa, kwa kungu kuliwa. Wewe utakumla mwanangu tu. Naye kalipa, tumelipana. Una kesi hapa?
Nisikilizeni, wewe mwana wewe sio tofauti na mtoto kama huyu hapa, huyu bado mdogo, mdogo wangu anasoma. Wewe mwanao sikatari keshavunja nani, kesha kubuka kavunja dewa yule.
Tungamaliza tu. Sio lazima tupige huko juu.
Sio kuyamaliza, mimi mdogo wangu bado anasoma huyu hapa, afu mdogo wenu yeye anamharibia masomo. Wewe unadhani mimi nataka kimya?
Shem tungamaliza tu.
Mimi nagaramia mtoto yule mwanafunzi namsomesha, afu mdogo wenu anatadharau.
Naelewa shem. Mimi shemu hapo na vitu vyangu.
Hii afu mwanangu kumbe jao wewe.
Sio jau.
Kwa nini umekuja hapo umeshikwa shikwa kidogo tu unalegeza naye mwanangu mirefu kibao afu unalegeza.
Hii familia shobo tu hii hapa hii.
Wewe shabiki ungenyamaza.
Sio nyamaze.
Ona, shem tutaongea sawa? Tutaongea.
Sema mimi utanilipa.
Sema mimi nitadili na mdogo wenu.
Tuondoke baridi, tuondoke.
Wewe naye hizi kesi tumalizane jukwani.
Hili halijaisha.
Kuna mahindi. Ule umalaya tu kuendekeza. Lo. Babu wewe taratibu. Mamawe tena.
Shemu upo, shemdali.
Jamani.
Ilo bidavu kaa Usama.
Jamani. Jamani, jamani mtoto anataka kutia kesi, sasa anataka
Kesi ya nini mdogo wetu kakuua?
Huyo naye malaya mtoto naye atongoza juu kataa.
Mimi haki ya Mungu simalizi wiki naondoka.
Kaka Kashatuharibia.
Wewe mtoa mpapazi wako unanuka mavi. No.
Kaka. Ah.
Hebu ondoka bwana, tuongee kikao cha kike sasa hivi hapa. Jamani.
Hali ya umalaya tu.
Shoga yangu naye uone aibu hadi kwa shemeji yako.
Aibu utaona wewe.
Jamani yote tisa shoga yangu tunaenda.
Ah, mnataka kwenda wapi tena?
Wewe tena. Mwambie.
Tunaenda kumwona mtoto.
Mtoto gani?
Shoga yangu Wema kajifungua. Wema toka kujifungua sisi hatujaenda. Mr. tu kwa kazi ya kumpeleka midoli, si bado tujaenda. Familia kama boma ya utete bado hajaitambua, bado hatujashiriki.
Nyie mdoli mnayo? Mnao?
Mdoli. Unauliza mdoli. Mdoli jamani si Clara yupo ndani.
Mwanangu ndo mdoli. Za wageni wako ndo mte mdoli.
Eh babu we. Clara! Clara!
Koma.
Kidole na macho. Pambe.
Penda shengesha. Ah, Daturi.
Daturi. Mbona kitu hapo imeisha vipi?
Karibu.
Asante. Asante.
Daturi, shikamoo.
Marhaba.
Udongo. Datu kaleta mambo yangu. Hapo umenikosha shoga yangu.
Bwana hicho ndo tulichokifuata. Kwa mimba yako nakupeleka vibaya lakini wewe.
Kuona nitangaza kama mimi na mimba hadi Daturi ajue kama mimi na mimba.
Karibuni.
Daturi, naomba mfuko.
Mfuko.
Naomba mfuko hapa. Vitunguu viwili.
Hivyo vitunguu 200 200 hivyo. Mia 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 vipo huko.
Sogea kwanza nifanye vitu vya maana.
Sawa.
Hapa nyanya chungu za 206.
6 3.
Tatu vipi jamani, vitu vimepanda bei lini?
Daturi mbona bei una bei hizo?
Kumbe hujui kama vitu vimepanda bei.
Bwana 6 200 naongeza moja.
Sio kweli. Yaani hapo jelo hapo.
Sio mbaya.
Kuna embe.
Kwa hiyo
Hapo machungwa shilingi ngapi?
Machungwa 200 200.
Ah, bwana.
Karibu.
Sasa hapo niwekee karoti, hoho, karoti mbili, hoho mbili.
Karoti za 200 200 za 100 100.
Hizo za 200 weka.
Hapa 400.
Pilipili weka tatu.
Tatu kubwa kubwa mbili nani tatu sita.
Nyanya za 200, za 300.
Yaani wewe weka.
Ah, nyanya za shilingi ngapi? Nazi.
Wewe umechukua na embe?
Wewe na embe tu mnakutoa roho jamani. Labda tu mbona maembe yenyewe yameiva, hujaleta mabichi kabisa jamani.
Sio msimu wa maembe. Dada karibu, endelea kingine.
Nyanya za 500.
Za 500 tatu jelo.
Dagaa ungeweka dagaa niwekee tatu.
Taongeza. Tatu.
Tatu ndani.
Wewe ni familia uchukua nyanya za 500.
Tatu nne vitatu.
Nne nne.
Niweke nne. Nakusikia mwenzio.
Weka tu nne. Maana pale kuna wanaume wanakula kama mchwa.
Kingine
Hapo malimao mawili.
malimao mawili.
Malimao mawili. Shilingi ngapi?
Hayo jelo jelo moja. 500 500.
Jelo.
Wewe ni kubwa.
Tunapunguza 300 300.
Sabufa hilo.
Mimi nitapunguza bei.
Na kingine.
Nazi.
Karoti umeweka?
Unapunguza bei. Karoti nimeweka bado hoho.
Oh, weka mbili.
Kingine
Hapa mimi naona kama tayari.
tayari.
Hapa.
Machungwa.
Machungwa hapa.
Machungwa 200 200, matatu, manne, matano.
Mawili.
Jumla 1000 kwenye machungwa tu. Sijapiga mahesabu.
Machungwa tumechukua mawili.
Wewe uliotangulia.
Machungwa tumechukua mangapi?
Jumla 5000. Nyie vipi? Subirini kwanza.
Nini?
Wewe jumla 7000 hapo. Naombeni hela.
Mpe hela.
Jumla 7000.
Hela.
Naombeni hela. Kibiseti huko vipi? Ah, vipi? Mbona siwaelewi?
Hela iko wapi?
Vipi? Mbona hivyo? Jamani.
Nimesahau daktari.
Umesahau vipi? Hebu acha masiala bwana.
Sijaona.
Hebu nipeni hela bwana. Wewe nipe hela. Huyu mwenzio simuelewi.
Jamani.
Nipe hela bwana jamani vipi?
Kwani wewe hujui kukopesha jamani?
Mkopo hauendi hivyo. Mkopo una process.
Sisi sio shida zetu, hela tulikuwa nayo. Bahati mbaya
Nipe.
Tumesahau.
kasahau.
Oya, nipeni hela. Hapa mnaacha kitu hapa.
Kasahau. Wewe ungesogea hivi.
Nipeni hela bwana.
Bwana wewe, takupa hela yako.
Huyu ana mimba.
Huyu daktari.
Huyu ana mimba, huyu ana
Usikuse huyu ana mimba.
Jamani.
ili mtalipata hili.
Tume.
Nyie msiletee masiala nyie.
Yaani sasa hivi wewe.
Wewe toka hapa. Wewe usiniambie kama hivyo. Nyie matapeli nyie. Hapana. Hiyo utakuja kukomboa.
Kana wigi.
Nyie hawezi nini? Wewe vipi?
Kana wigi. Tuwaleta.
Si 300,000 ile.
Wigi ya 300.
Hata kama mnanidanganya hili 300,000 kweli. Nyie hawezi tu.
Hii? Hawa mwanangu katoka sasa hivi hapa. Yaani katoka sasa hivi huyo mtoto Manu mwanangu. Yaani hata dakika 5 hajachukua. Yaani katoka yeye ndio wewe unaingia. Yaani sasa hivi katoka mwanangu.
Anamwambia namtafuta mdogo wako kaita dharau mtaani kwangu sasa hivi sikai ujue mdogo wangu. Yaani sasa hivi sikai kabisa mtaani kwangu. Muda wote manyungu anatimba. Yaani muda wote manyungu anatimba. Atafezea hiyo fezea mdogo wako najua wewe.
Kwani kaleta fedha gani mwanangu?
Oh, asikatembea alikuwa na kidemu chake, kidemu jao, kidemu chake mwanafunzi huko katembea nacho. Unajua katika pita pita zetu, kaja blaza 1 2 3, mdogo wangu nielekeze kuna nini? Blaza 1 2 3, sawa. Kamwazima geto, mimi nikampisha.
Da.
Wewe sikatembea naye na mwanafunzi. Mwisho wa siku mwanafunzi kaja kuleta manyungu mtaani kwangu. Nikamwambia sasa hivi mimi sikai, kuna manyungu muda wote.
Kweli ndugu yangu kaleta dharau juu mtoto Manu. Hi. Da, kwa hiyo mwanangu ndo kakufanyia hivyo.
Baridi mdogo wangu. Oh, anoma tu huko nakwambia.
Da, kweli yule mtoto kaleta dharau mwanangu, maisha ya kibinadamu.
Maisha ya kibinadamu mwambi, popote nitakapokutana naye, popote nitakapokutana na ama zake, ama zake.
Mwambie. Ukikutana naye ama zako. Ama zako.
Oh, mimi katika machizi, yesi chizi. Yesi chizi. Mimi chizi, afu chizi, chizi na chizi tena. Yaani kuna chizi afu kuna chizi tena. Mimi chizi tena.
Sema poa mwanangu, mimi nikimuona popote nini nitakujulisha. Mimi namba zako sinazo. Akija tena maskani kama ukitoka, mimi nitakukolu mwanangu, nikujulishe.
Aleli ndugu yangu nijulishe, mimi popote nitapomuona yeye mwambie ama zake ama zangu.
Hai. Bado tu upo mle mle wingi. Watu hapa tu, watu wewe.
Ah.
Kivipi?
Unavimba ile.
Bibi anachagezi anatamba.
Ah.
Nzuri hiyo.
Sasa
Unapiga mashuti chap chap na utembeze ondoke sasa.
Inateleza. Acha mapepe, zima ngoma umboi, nikutembezee nini na matairi? Zima ngoma umboi na kutembezea.
Anachamba tena mjukuu wako.
Shamba.
hebu acheni jamani, sasa mnagombea ngwengwe. Peaneni hospitali nako mkiletwa hospitali uongo mnagawana hivyo hivyo. Mnagombea mingwengwe jamani, shika hii.
Bora wewe bibi yangu.
Wewe Napenda kumlelea sana mjukuu wako.
We vipi jamani, mnataka kutuua na pressure?
Boma la Utete,